Asante Mugambi, na kupata moja kwa moja kutoka eneo la Kinango hapa kaunti ya Kwale, ambapo kama unavyoona nyuma yangu ni baadhi tu ya washikadau ambao wameweza kukongamana hapa kujadili tu zile changamoto ambazo zinakumba watoto wadogo, hasa ndoa za utotoni, ambapo tumeona kwamba katika kaunti ya Kwale kuna hizi takwimu zinaonyesha kwamba watoto wadogo wanaoana wenyewe kwa wenyewe, na hii leo washikadau kutoka idara mbalimbali wameweza kukusanyika hapa kuweza kujua je, ni njia ipi ambayo itaweza kusaidia kwamba watoto waweze kutoka katika hili lindi zima la wao wenyewe kuoana, na pengine kuweza kupata utendeti kamili tuweze kujua je, takwimu hizo ni gani, ni idadi ngapi ya watoto ambao wameathirika na shida hiyo kwamba wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Najiunga tu na mkurugenzi wa idara ya watoto katika kaunti ya Kwale, Steve Gitau, atueleze je, takwimu ni gani. Pengine tu kwa sasa tunaenda tu moja kwa moja kwa runinga ya Citizen, utueleze hii leo mnafanya nini hapa na je, takwimu ni zipi ambazo watoto wameathirika Kwale?
Okay, hii leo tuko hapa kuweza kuangazia hili jambo la watoto kuweza kupata mimba kwa mapema. Tuko na shirika la Equality Now ambalo linataka kupenya katika gatuzi ndogo la Kinango na pia Kwale kwa ujumla, kuweza kukua wengine, kukua baadhi ya washikadau katika hili janga. Kusema ukweli, tumekuwa na changamoto ya watoto kupachikwa mimba haswa na wazee. Ndio ilikuwa trend yenye tulipata hapo awali, na ikawa wazee wanaoa watoto wadogo. Imekuja hivi, imeanza kubadilika sasa, tunapata changamoto ya watoto kuwekana mimba baina yao. Unapata mhusika yuko miaka 15 na huyu mhusika mwingine yuko miaka 14. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto sana haswa katika upande wa kisheria kuweza kutatua, manake wale watoto wote wawili wako in need of care and protection.
Yes. So, pengine nataka kujua ni maeneo gani ambayo yameathirika Kwale. Tunafahamu kwamba kuna maeneo bunge manne. Je, ni eneo gani limeathirika zaidi na watoto wenyewe kwa wenyewe kutungana mimba na kuoana?
Kulingana na takwimu zenye tumeweza kuonyesha hapo ni kwamba eneo ambalo limeathirika sana ni gatuzi la Kinango, kikatia hivi na Lungalunga, na pia ukiangalia utakuta kwamba mandhari ni yale yale, itikadi ni zile zile. Lakini pia si kusema kwamba hizi eneo zingine hazina, lakini idadi kubwa ya hizi kesi zinatokea eneo la Lungalunga na eneo la Kinango.
Visa ni vingapi pengine?
Visa kama vile nimeweza kuonyesha hapo, tuko na watoto 40 wenye wameripotiwa kuwa na mimba, na pia tuko na watoto nafikiri 27 wenye wameweza kuingizwa katika ndoa ya mapema, na hizi ni takwimu ambazo zimeweza tu kuwasilishwa katika idara ya watoto. Tuko na takwimu zingine zimewasilishwa katika idara ya polisi, tuko na takwimu zingine hazikufika kwa maofisi, watu walikubaliana wenyewe kwa wenyewe. Changamoto kubwa katika kupambana na hili janga ni ile kasumba ya kwamba watu wanaelewana, na mara nyingi wakija ofisini hawakuji kuripoti ile kesi ya mtoto aidha kudhulumiwa, wanakuja kueleza vile ule mkataba walikuwa wamekubaliana kama jamii haujatekelezwa.
Na pengine sababu kuu za watoto, mnaona umesema kwamba sasa hali imeweza kubadilika, ya kwamba kitambo ilikuwa ni wazee wanatunga mimba watoto wadogo, sasa hii ni watoto wenyewe kwa wenyewe. Pengine unafikiria kama mkuu wa idara ya watoto Kwale ni sababu gani?
Okay, wakati nahoji hawa watoto, kwa sababu kila kesi ikija lazima tuzungumze na wao, wengi wao wanachangia kwamba hali ya umaskini imekithiri, kwa hivyo wanasema ule mwenye kidogo anaweza kupea huyu mwingine kidogo, alafu hapo wanadanganyana. Pia vile vile wanachangia, wanasema shule haziko karibu na maeneo ya manyumbani, kwa hivyo katika ile mwendo wa kutoka kitambo wafike shuleni, kitambo warudi, wanaweza kudanganyana pale kwa pale. Na pia vile kuna haya maneno ya disco matanga inachangia sana katika kuweza hiyo.
Mugambi, itakuwa makosa kama waandalizi wenyewe hawataongea. Kwa kifupi tu tunaomba tumalize tu, tueleze ni nini hasa umuhimu wake hii hafla.
Umuhimu wake ni kwamba kama Equality Now tunawaleta washikadau wote pamoja, maana mtoto anapopata mimba mara nyingi pale shuleni unaambiwa kwamba mimba imetoka nyumbani, amepewa mimba kule nyumbani. Kwa hivyo mzazi ana jukumu, na hapa ni kwamba tumeleta wazazi pamoja, tumeleta baadhi ya walimu pia na hata walinda sheria, maaskari, chifu, ili kwa pamoja wajadili na waone kwamba ni nani Haswa ashiki jukumu lake, ama ni wapi tunaweza tukaboresha, ili kwa pamoja, kwa ile approach tunaita multisectoral approach, kwamba wafanye kazi kwa pamoja kumlinda mtoto wa kike.
Asante. Naambua muda umeisha. Mugambi, unadhani umesikia baadhi ya takwimu kwamba eneo la Kinango na Lungalunga ndio zimeweza kuchacha hizi, kwamba watoto wenyewe kwa wenyewe wanatungana mimba, wengine hata kuoana, wakisema kwamba sababu kuu huenda ikawa ni umaskini. Lakini sasa washikadau hawa wanakongamana hii leo, kesho na hata kesho kutwa, na baadaye wataweza kutoa mapendekezo ambayo yanafaa kufuatwa na idara ya usalama na pengine pia wazazi kwa ujumla, ili kuona kwamba tatizo hili katika kaunti ya Kwale haliwezi kuendelea na masomo ya watoto yanaweza kutiliwa maanani na yaweze kuwa na maisha yaliyo bora kama watoto wengine kote nchini. Kutoka kwangu, kutoka eneo la Kinango, kwako studio.